Na kuona wewe ambaye kwenye maisha yako unahangaika, unateseka, nyumbani umekosea. Baada ya wewe kukosea nyumbani kwa wazazi wako, wazazi wako wamekufukuza. Nyumbani umefanya mambo mengi ambayo ni mabaya, yakawafanya ndugu zako wakuone si kitu, wakuone haufai. Lakini pia kwenye mtaa ambao unaishi, wanakuona wewe hufai, wanakuona huwezi chochote, wanakuona wewe si kitu. Kila mtu anakukimbia, kila mtu anakuogopa kwa sababu jinsi ambavyo ulivyo. Ukienda kusoma Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11, tunaona jinsi ambavyo mwana mpotevu ambaye alikuwa amepotea, mwisho wa siku akasema, nitaondoka nitaenda kwa baba yangu, nitaondoka nitaenda kwa baba yangu na kumwambia kwamba Bwana, nimekosea, nimekosa, ninakuomba Bwana unisamee. Sasa kama ninaongea na wewe ambaye maisha yako wewe watu wamekutenga, nyumbani wamekufukuza, kuna baadhi ya mambo ambayo umeyafanya yakawaumiza hawa watu, yakawafanya wakufukuze, yakakufanya wewe uwe peke yako, ujitenge, ukimbie, unaishi sehemu ya mbali kabisa, unaishi mbali na ndugu na wazazi, kwa sababu tu kuna mambo ambayo uliyafanya na yakawakwaza hawa ndugu na watu ambao unaishi nao, wakakuchukia kwenye maisha yako yote. Leo hii tunakutangazia kwamba rudi, rudi kwa Mungu ukamwombe msamaha, rudi kwa wao wazazi wako ukaombe msamaha. Leo hii ni wakati wa kufunguliwa kwako. Leo hii ni wakati wa kurudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana ukamwombe msamaha. Rudi kwa Bwana ukamwombe msamaha. Twende kwa pamoja. Ambatana nasi wakati huu katika nyimbo hii ambayo tunaimba, na wewe imba ukimaanisha. Imba ukimaanisha, na baada hapo muombe Mungu msamaha. Muombe Mungu msamaha kwamba umekosa, umekosa. Kuna wengi ambao hawataki kurudi kuomba msamaha. Yaani anajiona kwamba akiomba msamaha kama anajishushia heshima, anajishushia hadhi yake. Lakini no, no, no. Rudi omba msamaha. Omba msamaha kwa Mungu, kaombe msamaha kwa ndugu zako, kaombe msamaha kwa wazazi wako, ili Mungu akupe kibali. Hivyo ambavyo unafanya sio kabisa, sio kabisa, sio kabisa. Twende mbele za Mungu, twende tuimbe hii nyimbo kwa pamoja. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Naomba msaada, bila wewe mimi siwezi. Roho wa Bwana, bila wewe mimi siwezi. Muombe Bwana, muombe Bwana akupe kibali, akupe kibali, urudi kwake, rudi magotini kwake, omba kile kibali, omba kile kibali. Lakini pia ukimaliza hapa, nenda kwa ndugu zako, nenda kwa rafiki, nenda kwa watu ambao ulikuwa unaishi nao, na jinsi ambavyo umetoka kule, ulikuwa ni mtu ambaye walikuwa wamekufukuza, lakini sasa leo hii tunakuita, tunakuita, tunakuita. Pokea uweza kwa jina la Yesu Kristo, uwezo wa kwenda kuachilia, ukawasamee, ukarudi ukaombe msamaha, ukaombe msamaha ili Mungu akufungulie ile milango. Haijalishi ulikuwa kwenye ndoa na ukaamua kukimbia, ukaamua kutoroka baada ya kuona kwamba mume wako au mke wako alikuwa anaongea mambo sahihi kabisa, alikuwa anaongea mambo sahihi kabisa, lakini wewe ukaona kama unajishushia hadhi, ukajiona kwamba kama anakosea hivi, lakini kumbe alikuwa sahihi. Rudi kwake ukamwombe msamaha, rudi kwake, rudi, rudi kwake. Muombe huyu Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu Kristo. Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11 tunasoma: Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Leo hii ni wangapi ambao baada ya kukosea wanarudi kwenda kuomba msamaha? Ni wangapi? Kama ninaongea na we kijana, ninaongea na we mtoto ambaye unanisikiliza, ninaongea na we mama, ninaongea na we baba, ninaongea na we kiongozi. Mara ngapi ambapo unaamua kurudi kuomba msamaha kwa yule mtu ambaye unaona kabisa wewe ndiye ulimkosea? Unaamua kujinyenyekesha na kuomba msamaha. Ni wangapi ambao wanafanya hivyo? Jibu ni kwamba hakuna. Kwa maisha ya sasa watu wengi wanaona bora waishi maisha ya kidigitali. Hataki kwenda kumwomba mtu msamaha, na ukiangalia yeye mwenyewe ndiye alikuwa chanzo cha kumfanya huyu mtu aumie. Hautaki kurudi kuomba msamaha. Sasa leo hii sikiliza sauti hii ambayo inasema na wewe. Kama kuna mahali ulikwama, kama kuna mahali ambapo ulisababisha maumivu ya mtu fulani, ukamsababishia aumie, ukamsababishia ateseke, ukamsababishia alie, atoe machozi, rudi ukamwombe msamaha. Kwa wewe kijana wa kiume ambaye ulisababisha huyu binti aliye, ukamtelekeza, ulimpa ujauzito, ukamkataa, ukamtelekeza, au ulishamuoa kabisa baadaye ukamtelekeza. Au naongea na wewe baba ambaye upo kwenye ndoa, ukamfukuza mke wako, mama ambaye ulimsaliti mume wako. Leo hii rudi, rudi kwa Bwana, omba msamaha. Rudi kwa Bwana, omba msamaha. Wapi ambapo umekwama? Naongea na wewe mwanafunzi. Kuna wakati ambao ulimkosea mwalimu wako, ulimkosea mwanafunzi mwenzako, lakini kurudi kuomba msamaha, wewe unajitia wewe kichwa ngumu. Kuenda kuomba msamaha kwako wewe, unaona kama hiyo ni mambo ya kizamani, unaona kwamba hiyo ni ishu kubwa sana. Yaani unaona kama ukirudi kuomba msamaha kama wewe ni mtu mshamba sana, lakini rudi kuombe msamaha. Kama naongea na wewe mtu yeyote ambaye unanisikiliza wakati huu, kuna mahali ambapo ulimkosea mtu akalia, akaumia, machozi yake hayataenda bure. Machozi ya huyo mtu, manunguniko yake, kilio chake, mahangaiko yake, mateso yake hayatapita bure, hayatapita bure. Ni lazima uweze kutambua kwamba huyo ni binadamu ambaye umemkosea. Rudi ukamwombe msamaha. Utashangaa milango ya baraka inafunguka kwenye maisha yako. Wewe ndiye umefunga milango ya baraka kwenye maisha yako, sio mtu mwingine. Sio mtu mwingine. Usiseme kwamba ni wachawi, usiseme kwamba sijui ni watu gani. No, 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 ni wewe, kwa sababu umewaumiza watu, umesababisha watu waumie, wateseke. Hautaki kurudi kuomba msamaha. Rudi, rudi. Kama unataka baraka zikujie tena, zikurudie tena, rudi ukaombe msamaha. Rudi, rudi ukaombe msamaha. Naendelea kusoma, anasema kwamba akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, Mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya! Kumbe ukirudi kwenye dhambi, ukirudi kwenye zinaa, uasherati, ushoga, usagaji, kujiuza, wizi na mambo mengine, unakuwa umekufa. Unakuwa umekufa. Sasa kama unataka kufufuka tena, kama unataka kurudi tena vizuri, rudi kwa huyu Mungu. Amua, amua. Kama kuna mtu ambaye ulimkosea, amua sasa, amua leo hii, naomba nikamwombe huyo mtu msamaha ili Mungu anifungulie milango ya baraka. Kama ulimkosea mzazi wako, ulimkosea mtu ambaye unaishi naye, ulimkosea mchumba wako, mume wako, ulimkosea mke wako, uliwakosea watu ambao unafanya nao kazi ofisini, ulimkosea bosi au ulimkosea mtu yeyote yule, rudi, rudi ukaombe msamaha. Rudi ukaombe msamaha, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako na kuwa unajiuliza, hivi kwa nini? Hivi kwa nini? Hivi kwa nini? Shida hii inakuja, shida hii inakuja, lakini kumbe umejifungia wewe mwenyewe milango ya baraka. Umeamua kwamba mateso, laana, balaa, nuksi zikufuate, ziambatane na wewe, kwa sababu kuna watu wananungunika. Manunguniko ya watu sio mazuri, machozi ya watu sio mazuri, vilio vya watu sio vizuri, macho ya watu ambayo wanakuangalia sio mazuri kabisa. Rudi, rudi, rudi ukaombe hawa watu msamaha. Rudi kwa Mungu pia, muombe msamaha. Anza upya, anza maisha mapya na Yesu, anza maisha mapya na Yesu. Huyu Yesu atakupokea vizuri na Yesu huyu atakubariki katika maisha yako.